Mwanamuziki Tunda ni mmoja kati ya watu wa karibu wa marehemu Spark aliyefariki dunia siku ya jana, na hii leo amefunguka zaidi ya kwamba pengine yeye ni miongoni mwa wale ambao wameomba mwili wa marehemu uchunguzwe kufuatia kifo ambacho kinaonekana kama kina utata, huku maelezo yakiwa yanatolewa kwa namna tofauti tofauti, na imekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii ya kwamba pengine Spark alifariki dunia akiwa ameketi akitazama TV, ama pengine alifariki dunia baada ya kula chakula na kisha kulala. Sintofahamu hiyo imesababisha Tundamani kusema kwamba na kushauri pengine mwili wake ufanyiwe uchunguzi, na ndio sababu ya kuchelewa kuzikwa. Mimi natumika na bana hapa tumezungumza na Tunda kutueleza mengi zaidi kufuatia sakata hilo.
Yaani mimi kuna vitu vingi najiuliza lakini sipati jibu. Mimi mara mwisho kukutana na Spark ilikuwa tumekutana kwenye SGR tunatokea Dodoma, ni kama wiki moja nyuma hivi. Tunatokea Dodoma tunakuja na Odidai. Ikili yeye alienda kwenye project yake, mimi nilienda kwenye project yangu. Kitu tukakutana kwenye SGR tukaongea na akawa ananiambia tu kuhusu swala project yake ambayo tumefanya mimi na Young Killer kwamba ana arrange tu vizuri ili maji tuje kushoot. Kwa tukaachana hivyo. Na siku moja kabla ya kufariki nilikutana kama na watu wawili kwa sababu alikuja Tabata na mimi naishi Tabata. Nilikutana kama na watu wawili tofauti, akaniambia bwana Spark nimemwona pale kwenye dry cleaner anapeleka nguo. Bodaboda mmoja hivi anaitwa Diki, kama okay sawa. Na pia nikakutana na mtu mwingine akaniambia bwana Spark yuko kwa Shedi Clever na record usiku mchana, yani mapema ilikuwa swala kupeleka nguo dry cleaner, na nilipita hadi kwa dry cleaner hiyo leo asubuhi ili kujua kama kuna nguo zake ambazo ameziacha ambazo labda zinahitaji kulipiwa ili nguo zitoke. Nikakuta amefunga, lakini kuna mtu kanihakikishia kwamba Spark aliacha nguo hapa na hakuzifuata, yule mlinzi wa pale. Kwa hiyo ameniambia baadaye nikazichukue. Kwa hiyo ndio maana hata nilipochukua hiyo habari ya kufariki kwa Spark nilikuwa na doubt kidogo, kwa sababu kuna mtu aliongea naye tangu mpaka saa 7 usiku walikuwa wanaongea waende kwa Kilonzo, yani mimi naongea na Kilonzo ili wao waende kumlipa Kilonzo ili washoot. Kwa hiyo ni yani nilikuwa yani siamini kama, kwa sababu mtu ananipa habari kwanza ni mtu mzima, lakini ilibidi kama nimpe mitusi kwa sababu nilikuwa kama anaongea vitu ambavyo mimi sitaki kuvisikia kwa muda huo. Lakini kwa bahati mbaya nzuri na kweli habari ilikuwa kweli. Akanipigia kakao mkubwa tu Alfani, ambao kakao mkubwa kipindi kile sisi tuko tunafanya ripoti, alikuwa yuko polisi pale Msimbazi pale. Kwa hiyo akanipigia akajitambulisha yeye Alfani na akaniambia ni kweli Spark amefariki, na kweli tumefika hospitali tumekuta kweli Spark amefariki. Lakini mimi nikawaomba tu ndugu na ndugu zao kwamba wafanye uchunguzi kujulikana nini kimacho kimemuua straightly, kwa sababu kuna vingi vya kujifunza kwenye kifo chake. Anaweza tukijua nini kimemuua, inawezekana kuna mtu mwingine ambaye alikuwa na changamoto hiyo hiyo ambayo changamoto Spark anayo, akajua jinsi gani ya kuweza kuji avoid mapema. Kwa hiyo niliwaomba hiyo mwili, ndio maana mwili kidogo umechelewa kutoka.
Kwa hiyo hadi sasa bado ripoti haijatoka.
Ya ripoti bado haijatoka. Nafikiri watu wakienda kumchukua mwili pale watakutana na daktari ambao watawapa hiyo ripoti ambayo ina uhalisia wa nini kimemuua Spark. Kwa sababu kila mtu anakuambia tu mara alitoka nje alichukua energy kaingia ndani, mara sijui akachukua kalamu na peni, mara yani kuna vitu vingi ambavyo vinazungumziwa, kwa sababu pia alikuwa mwenyewe. Alikuwa mwenyewe, ujue mwenyewe huwezi kusema chochote. Yeah.
Na pengine kwa upande wa simu ulipigiwa saa ngapi kwamba Spark amefariki dunia?
Mimi saa 6 mchana ndio nilipata hiyo taarifa. Tena kwa kupitia mtu tu ambaye sio mhusika wala sio nani, yani mtu ambaye mtaani kwao walipoishi, mtu ambaye ana namba yangu ndo akanipigia. Baadaye nikapata simu ya meneja yangu. Baadaye nikapata hadi sasa simu zikaja kuwa nyingi sasa. Kwa hiyo simu zilivyokuwa nyingi ndo nikaona ngoja bwana nipate uthibitisho kabla sijaongea chochote. Kuna watu wengi wamenitaka uje posti mapema. Mimi singeweza kuposti kitu ambacho ameniambia mtu tu, yani sijui nini kilichoendelea. Ndio maana kaja kuposti jioni ambayo tayari nishajua nini kimemkuta. Ndio maana nikaamini mpaka nifike hospitali nijue nini kinachoendelea, nini kimekuwa, yani hivyo, yani kama kweli amefariki, na hata nikiwaambia wananchi kama bwana ndugu yangu amefariki, basi it means ni kweli amefariki. Yeah.
Mmedumu kwenye gemu la muziki kwa muda mrefu mpaka umauti unamfika. Pengine una kipi sasa cha kutueleza katika sekta ya sanaa na namna ambavyo ameacha legacy?
Yeah, yule ni legend ambayo amefanya vitu vikubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Ndio maana unakuta mpaka sasa hivi serikali nayo inatoa mchango wake, kwa sababu Ametoa mchango mkubwa sana kwenye huu muziki. Tulikutana na Jakaya sijui wapi pale, mheshimiwa, ikapigwa kwenye ripoti, akasema nyie hebu rudieni hiyo nyimbo. Tukarudia nyimbo kwa mara 6. Akasema mbona yani tumeimba kwa nyimbo ambayo yani sisi tunaonekana ni wadogo kiumri, lakini tumeimba nyimbo ambayo yani imetuzidi hadi sisi umri. Kwa hiyo ndo jina la kapteni likaanzia pale. Kwa sababu nani katunga? Huyu katunga, huyu kapteni wa Bongo Flava. Ndio mpaka leo mimi najiita kapteni kwa sababu ya hiyo source ambayo imetokea siku kipindi hiko. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mchango mkubwa kwenye majukwaa ambayo ya serikali ambayo sisi tunaitwa kufanya, na mpaka leo hii mimi kwenye show zangu, wewe kama mtu ananifuatilia lazima nipe ripoti ni perform, kwa sababu najua ni nyimbo ambayo hakuna mtu ambaye haijui kwa kipindi kile, kipindi cha hata kipindi cha sasa hivi.